Clement Mzize, kijana mdogo aliamua kuchukua ndoto za mashabiki wa Young Africa, ndoto za klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuziweka mabegani kwake na kuwapigia hatua mbele na kuweza kuwapeleka katika group stage. Kijana mdogo aliamua kuchukua imani ambayo walimtuma mashabiki wa Young Africa kwenda kuifanya ile kazi iliyokuwa ikifanywa na Fiston Kalala Mayele, kijana ambaye ameifanya kwa hali ya juu na ubora uliotukuka. Mzee wa Jambia anasema Clement Mzize anaendelea kukua katika umri na ubora, akiwapendeza sana wananchi na nchi kwa ujumla. Magoli mawili kati ya matatu yanawarejesha Young Africa katika CAF Champions League group stage. Football Jangwani, baada ya miaka 25 wamefungwa na mchezaji kutoka timu yao ya vijana. This is football heritage. Clement Mzize ndio mshambuliaji bora kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africa. Sehemu iliyobakia kwake ni kukubali hii hali na kuendelea kufanya kile ambacho wengi wanatamani kuona kutoka kwake. Hii tunaita main man mentality. Anatakiwa ajione yeye bila Young Africa haiwezi kuondoka na alama tatu za mechi yoyote ya football. By the way, nimependa sana baada ya ule utosi wake alivyoenda kutetema kama Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye alikuwa akifanya hivyo, nyota ambaye alikuwa kivutio na mchezaji pendwa ndani ya ligi ya NBC Premier League msimu uliopita kabla ya kutimkia kwa Arabu Pyramid. Funga sasa kwa mfululizo and that throne is yours. Kwenye begi lako una kila silaha muhimu kwa ajili ya hii nafasi. Leo tena ni Chamazi Complex kwa ajili ya unyama mwingi. Clement Mzize jana baada ya kupachika bao ambalo limekuwa bao pekee kwa Young Africa kuweza kujihakikishia tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakimuondosha El Merrikh kwa aggregate ya magoli matatu. Alitetema kisha akakata uno. Hii ni kumaanisha ishara kubwa, akituma salamu kwa Fiston Kalala Mayele kwamba amejifunza mengi kutoka kwake na bado anamkubali yeye kama mchezaji ambaye ni professional na anajifunza kutoka kwake. Hakika hizi ni salamu bora kwa bwana mdogo Clement Mzize, kijana mwenye umri mdogo ambaye atakuwepo kwenye historia ya Young Africa kurejea kwenye hatua makundi baada ya miaka 25 chini ya Miguel Gamondi, kuaminiwa ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili, akitokea sabu kwenda kuchukua mchezaji ambaye amesajiliwa kwa kazi ile na akitokea taifa kubwa, akitokea nje ya Tanzania, professional player wao, na leo hii anakuja kuandika historia. Hakika hii itabaki, hii itaishi. Clement Mzize, hongera yake. Magoli matatu ya Young Africa kuondosha El Merrikh na kutinga hatua ya makundi yamefungwa na Clement Mzize katika ardhi mbili, ugenini na nyumbani. Hongera yake.